Welcome to Weekend Prime. I'm Robinson Okenya and Wilson Mushora is on sign language. Let's begin in West Pokot County. And more than 15 people have been confirmed dead after gold mining pit collapsed at Rumus in West Pokot County last night. Six other victims are currently admitted at the Kapenguria Referral Hospital, where doctors say they are nursing injuries ranging from fractures to severe trauma. West Pokot County Commissioner David Saruni has confirmed the incident, noting that multi-agency rescue operations are still underway as teams race against time to locate anyone who might still be trapped in the debris. Elvis Kosgei begins our bulletin.
Eyewitnesses and survivors have recounted the horror that unfolded around midnight when a loud crack was heard before the walls of the artisanal mine gave way. Within seconds, tons of loose soil and rocks caved in, burying miners who were working deep inside the pit at Rumus.
Walikuwa wanakuja huku ndio wapate pesa ya kutulipia school fees na pia kitu ya kukula huko nyumbani, kwa sababu ukipata huku zaidi maybe kama sahii mvua imechelewa na shamba nayo maybe vitu ya kukula, anakuja kutafuta pesa alafu atume nyumbani tununue mahindi.
Ya pili hapa nimepoteza auntie yangu, na kenye imemleta hapa ni kutafuta. Mi nimetoka, niko kwa boda, mi ni dual citizen na mi natoka upande wa Loro.
Mama walikuwa wanapiga wengine nduru mpaka kitu karibu sijui saa 5 usiku wakiitisha bado usaidizi. Watu wenye wametolewa pale ni wachache sana, wenye walikuwa kando kando ya tumawe ndogo ndogo, lakini wenye wamefunywa na zile mawe kubwa kubwa hawajatolewa, unaona? So siwezi jua tutawatoa aje juu sisi hatuna zile vifaa kutoa watu.
According to preliminary figures released by local authorities, 12 women and 2 men are among those who lost their lives in the mining disaster. Officials warned that death toll could rise further as several people remain unaccounted for.
Jumla ni watu 14 missing. I mean wale waliofariki. Watu wa 12 ni wanawake, men ni wawili.
Bado wako huko, watu bado wako huko. Kuna mawe kubwa kubwa imefunika watu. Tungeomba tu serikali wakuje tu wafufue tu hao watu.
Ilikuwa hii side ya juu. Sasa hii mawe ndio ilifanya after baluti imelipuliwa, cause baluti kilipuliwa huwa wanaitanaga watu wanatoka. Na kujai tokea kitu kama hii tena huku. Hii ndio first day kutokea kisa kama hii. Sasa hii mawe ilifanya kukatika ikapata watu wakiwa wamekaa hapa chini kama hawajui.
Families camped at the scene in pain and sorrow, the tragedy robbing them of their main providers. Most of the victims were women who relied on small-scale gold mining and tried to feed, clothe and educate their children.
Tutafanya investigation ijulikane kama kuna mtu alikuwa anafanya blasting na mining kwa njia yenye haijafuata sheria, atachukuliwa hatua ya kisheria kwa maisha ya wale walipoteza maisha yao.
This is the exact terrain where unconfirmed bodies are still buried in the debris. Residents drawn from Morita now want relevant authorities to move with speed and fast-track the process of searching their loved ones. Elvis Kosgei, KTN, Morita, in Kacheliba, West Pokot County.
To health matters now. Controversies surrounding